Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bro, vipi?
Shwari, niambie.
Poa, maisha vipi?
Mimi niko poa, niambie.
Fresh kabisa. Mwalimu alisema umesema uongee tena, ina maana hautaongea tena nyimbo za kiharakati ama ilikuwa ni kwenye wimbo tu na stories zitaendelea kama kawaida?
Mwanaharakati lazima aendelee kubaki kuwa mwanaharakati tu. Naweza nikasema sitaongea tena kufuatana na vitu ambavyo vinanikabili saizi, lakini nikaongea vingine kupitia njia nyingine. So watu wangu wengi wamepiga kelele baada ya kusikia nimesema siwezi kuongea tena, mama hapendi. But mimi ni mwanaharakati, naweza nikakaa kimya, lakini kuna kitu kikanisukuma kuongea. Watu wangu wasife moyo, waendelee kuongea na wao pia popote walipo, ili mimi nikizungumza basi niwe nimewazungumzia wao.
Moja kati ya msanii ambao anakutana na changamoto za kuitwa Baraza la Sanaa BASATA ni Nay wa Mitego. Ngoma yako imetoka siku ya kwanza, siku ya pili tukasikia umeitwa tena BASATA. Ni nini ambacho kilichopo sasa hivi kwamba ina maana kila ngoma utakayotoa utaitwa au inategemea na ngoma labda ukiwa umegusa sehemu fulani?
Kusema kweli kabisa, kuna nyimbo zinatoka ambazo zina maneno mengi tu ya ajabu, lakini ukiimagine kuna wakati nazifikiria hizo nyimbo, yale maneno ningeimba mimi ningekuwa nimeshaitwa BASATA. For real kabisa. Sometimes huwa watu wananchi tu wananitaga, wanasema hebu sikiliza huu wimbo. Nahisi ungeimba wewe tungekuwa tunasikia mengine. Sielewi, labda huwa wananiwaza mimi muda wote.
Ama unafikiri damu mbaya tu waendane na viongozi wa BASATA?
Maybe wanaogopa power nilionayo. Maybe. Labda wengine hawana nguvu hiyo. Pia nishai kuwaza nikasema maybe ni moja kati ya sababu. Kwa sababu ngoma zangu zinakuwa na nguvu sana. Yaani ninavyotoa mimi nikisema natoa ngoma kesho, tension inakuwa kubwa karibu nchi nzima, hata East Africa nzima. Kila mtu anataka kusikia naye amezungumza nini. Labda hicho kinawaogopesha na kulinda vibarua vyao maybe kwa asilimia kubwa.
Labda wamekwambia sasa kama ngoma huja release rasmi uwasikilizishe wao, ama wewe utatoa tu baadaye matokeo yatakapotokea ndo kama hivyo.
Kuna wakati huwa najiuliza, je, hizi sheria za BASATA zimetengenezwa kwa ajili yangu peke yangu au na wasanii wote wa Tanzania? So wengine sioni wakifuata. Tunaona mtu ame release nyimbo leo, kesho, kila wiki ana release. Lakini na imani ukifuatilia hajawahi kupeleka nyimbo yake BASATA, hajui hata process ya kupeleka nyimbo BASATA. Umeelewa? Sielewi, but mimi nitafuata wanachokitaka, lakini nitatoa nyimbo kufuatana na vile ninavyofanya mimi.
Umemrudisha Best Nasso kwenye game. Ina maana mwendelezo huo utakuwa kwa wasanii wengineo ama ni yeye tu? Na ni vipi kuhusiana na management ya nini baada ya kuachana naye kama kimapenzi, bado yupo katika saini yako ama pia umemtema?
Best Nasso tayari yuko chini ya Free Nation. Tunaendelea kufanya kazi na watu watarajie kusikia ngoma yao mpya, ngoma yake mpya nini, naye pia anaachia ngoma soon as possible akiwa chini ya Free Nation na manager wake ambaye pia ni mfanyakazi wa Free Nation, lakini ndio msimamizi wa nini. Kila kitu kiko sawa. Pia watu wajiandae kwa ngoma ya pamoja ya wasanii wa Free Nation soon inatoka.
Umewezaje labda kuendelea kuwa na nini kuwa management yako naye, na kati labda ulikuwa naye mpenzi siku ya 10, labda siku ukapata tamaa kidogo ukataka kurudisha tena goma hivi?
No, this time wana mtu wake na mimi nina mtu wangu. Umeelewa? Tuliingia mikataba ya kikazi. Tukasema mapenzi yakiisha itabidi tufanye kazi. This time tunafanya kazi.
Kumeibuka sakata la ushoga Bongo, ilitaja listi ya watangazaji, lakini vile vile tunasikia kwa wasanii pia wapo baadhi yao hivyo. Wewe unalizungumziaje ile sakata?
Nafikiri kuna wizara husika inaweza ndio ina mamlaka ya kuzungumzia hivyo vitu. Unajua mimi sipendi mashoga, lakini siwezi kuwachukia kwa sababu ni binadamu wenzangu. Umeelewa? Ni kitu ambacho
Upendi lakini huwezi kuwachukia.
sipendi, lakini siwezi kuwachukia. Unajua kumchukia binadamu mwenzako ni dhambi. Huwezi kujua sababu ya yeye kuwa shoga. Ila siwezi kuwa ujamaa na shoga. Siwachukii, ila sitaki ujamaa nao. Nafikiri tunatakiwa kuwafunza tu watoto wetu. Kuna wengine wamezaliwa hivyo. Yaani wamezaliwa na hormones za kike. Umeelewa? Lakini kuna wengine ni upumbavu wao, tamaa, wanashangaa amekazwa.
Mtoto wa kiume hivyo anakuwa shoga. Sio nafasi yangu kuwazungumzia. Kuna wizara ambayo inaweza kuwazungumzia kiundani.
Baba Yaga, shukrani.
Bwana, nashukuru sana.
Asante kwa kuichagua Gangana Info Channel kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.